Ili kupambana na kuenea kwa ugonjwa wa korona, Wizara ya Mazingira sasa itawalazimu wamiliki wa majengo kuwa na mapipa maalum ya kutupia maski zilizotumika ili kuzuia madhara kwa jamii. Amri hiyo inatolewa kufuatia ripoti kwamba familia zinazoishi kwenye majaa ya takataka au kufanya kazi kwenye majalala zimo hatarini kwa kutegemea barakoa zilizotupwa. Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Kwenye jaa la Gioto mjini Nakuru, familia ambazo hujikimu kutokana na kuokota takataka zinaendelea na shughuli zao. Wanasema kuwa janga la korona limeathiri viwango vya takataka inayotupwa majaani.
Ndio tuko na shida sana pamoja hapa. Kwa chini tukiangalia chupa zinasimama, tunaangalia saraba inasimama. Haya, tunaangalia vitu ndogo ndogo, hatuoni chochote.
Kazi hii huwalazimu kuchakura taka kwa mikono mitupu bila glavu. Na ingawa serikali ya kaunti imeweza kuweka vituo vya kuoshea mikono hapa, wangali kwenye hatari ya kuambukizwa ugonjwa wa korona kutokana na vitambaa vya kufunika pua na mdomo kutupwa hapa baada ya kutumika mara moja.
Saa zingine labda mtoto bahati mbaya ametumwa labda amwage takataka amepatana naye. Sasa lazima ujaribu uzike ili isaidie, pengine tusikuwe tunaangamiza corona tu huko naye hapa sisi naye tunaathirika naye. Sasa tukizipata saa zingine ule mtu mwenye ako hapo nyuma tunawaambia wamama lazima hizi vitu tujaribu kufanya nini? Kuzika ili tujaribu hata sisi kupigana na hiyo corona.
Tunatafuta jinsi ya kuhakikisha kwamba kama hizi zimekuwa disinfectant, ni vipi zinaweza kuwa recycled na zinaweza kupata senti watu waweze kutumia kuliko kutupa mali asili ambayo inaweza kutumika kukimu maisha ya wengine.
So we're asking people at home to be smart. Please, if you have a scissor, get a scissor and make it impossible for someone to reuse, so that even as you safely dispose, what you have removed from use is not used by another person.
Ni wiki mbili pekee zimepita tangu Wizara ya Mazingira kutoa kanuni mpya za jinsi maski hizi zitakavyotupwa, na kwa sasa wanapendekeza zitupwe sawa na takataka sumu. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.